Lakini sasa hapo Mama Chau, tukienda mbele na kurudi nyuma, wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Unajua wewe uliniacha mpweke, mimi nikawa sina namna, ningeweza vipi kustahimili kuwa single muda wote? Ndio maana na mimi nikaanzisha mahusiano na mtu mwingine pale niliposikia umeolewa na yule bwana tajiri aliyekutoa kijijini kukuleta mjini.
Mkude, mimi sikufanya vile kwa matakwa yangu. Wazazi wangu, Mungu awalaze mahali pema, walikuwa hawataki niolewe na wewe. Walikuwa wanakuona ni mtu usiyekuwa na msimamo wa kimaisha. Unajua, wazazi wangu walipomuona yule mwanaume mwingine walivutiwa naye, kwani alikuja nyumbani na kutoa pesa nyingi sana.
Oh, kwa hiyo kumbe unamaanisha uliniacha mimi kwa sababu ya pesa, si ndio maana yake? Kwa tafsiri rahisi kwamba mnamaanisha sisi wanaume tusio na hela tujiue. Tujiue kwa sababu mtu eti kwa sababu sina hela ndio umeamua uolewe na mwanaume mwenye hela. Tazama sasa umeleta matatizo, watoto wetu wameshirikiana kimapenzi.
Hilo jambo ndio linaniumiza sana kichwa. Unajua, Chau na Derrick wamependana sana, na hadi muda huu Chau ndio hajui huu ukweli. Lakini pia natamani aendelee kuwa hajui hivyo hivyo, kwa sababu akijua mwanangu atapata pressure, nitampa mawazo. Kwa hivyo naomba tuendelee kuitunza hii siri, kwa kuwa sisi sote tunaelewa hilo, ila Chau haelewi. Na baada ya yeye kujifungua ndio tutamwambia ukweli wote.
Yaani mnachotaka kukifanya hapo ni sawa sana mtu kajifunika shuka alafu anaamua kujiambia ndani umomo akitegemea harufu itakuwa isikiki. We unaweza kuficha vipi ukweli kama huo? Ukweli japo mchungu, ila mwambieni Chau naye ajue, aelewe nini kinachoendelea kwenye moja na mbili.
Mkude, ndio maana nimekuita hapa ili nikupe angalizo kwamba usije ukaropoka kumwambia haya maneno Chau. Acha aendelee kubaki na hii siri siku zote, na ukifika wakati sahihi ndio tutamwambia. Nakuomba sana.
Okay, aya, nimekuelewa, nimekuunderstanding. Sasa turudi kidogo kwenye mada ya msingi, mada yenye maendeleo. Vipi, tunafanyaje sasa? Moyoni mwako bado nipo au umenidelete, umeniweka kwenye dustbin, unikumbuki tena, uniwazi? Hebu nipe mwelekeo wako wa kimapenzi juu yangu.
Hapana, kila kitu kilikwisha kati yangu mimi na wewe. Ni swala la kumshukuru Mungu tumekutana tena kwa ajili ya mtoto wetu kujua huu ukweli. Nadhani ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini mimi sikufikirii. Kwanza nilikuwa nampenda sana mume wangu, na hata leo hii nasikitika juu yake. Siwezi kupenda mwanaume mwingine. Derrick, ni kwa nini tupo hapa?
Chau, nimeonelea nikulete hapa sehemu yenye upepo mwanana, walau tuweze kupumzika. Hapa kuna hewa nzuri sana, nafikiri tutapata utulivu wa kuzungumza.
Lakini onekana sasa unafanya mambo kama mtu anayeona. Uliwezaje kuniongoza hadi tukafika hapa?
Walau sasa nina uwezo wa kuona japo kwa mbali sana, na isitoshe nimekuja hapa kuzungumza na wewe mambo machache, mojawapo likiwa ni hili. Kuna daktari ambaye nilimpata na ndiye alikuwa ananisaidia mimi kwenye kila hatua hadi muda huu ambao ninaweza kuona, lakini sina uwezo wa kuona mbali. Hivyo nataka nikupeleke na wewe walau ukatibiwe.
Nimefurahi kusikia hivyo na nashukuru kuona unanikumbuka na kunipambania. Deriki, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Nakupenda sana na nikiri kuwa siwezi kukusaliti. Nitakupenda milele. Deriki, upo hapa, mbona usemi kitu?
Nipo nakusikia, nakupenda pia.
Shoga yangu we, mambo hayo nakwambia, ukikaka na jambo peke yako linakuwa hata linogi. Raha ya jambo limwage, wenzako nao wapate kuishi nalo, wapate cha kupata kuongeza siku. Jamani, umbea mtamu, umbea una raha yake. Shoga yangu vipi, unalo au limekupita? Kuna nini Asha Mzungu? Maana wewe unapenda sana kufuatilia vitu vya wenzako, utadhani wewe huna ya kwako yanayokusibu. Kuniita kote kule kunisimamisha hapa, kumbe hata kuniambia umbea. Aya, umbea gani unataka kunipa? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, nyuki hampendi ila asali tamu. Eti Asha Mzungu mbea, kwa nini sasa unasubiri wa umbea? Aya, si uende. Umesimama hapa mwisho yote unasema unataka kusikia unyunyu. Unadhani kuna mtu apendi umbea? Umbea ndo habari ya mjini siku hizi. Habari ya kimbea na trendi kuliko hata habari za maroli kugongana na mabasi, watu kufa. Asha, unajua nina shughuli nyingi za kufanya. Kama huwezi kuniambia ulichonisimamishia hapa, mimi naenda zangu. Mambo ya umbea na mimi ni tofauti kabisa. Kama hutaki kusema wala sio shida. Kwani hilo neno bili linanipunguzia kitu au linaniongezea kitu? Sana sana ni kujua mambo ya watu yasiyonihusu. Hebu kwenda huko. Kwanza ndio maana sitaki urafiki na nyinyi. Mimi rafiki yangu anakuwaga Chau peke yake kwa sababu wote mimi naye tunajielewa. Ndio maana wewe na shoga yako mmeendana, unamficha siri. Kwani unadhani unataka hapa kujifanya unazugazuga au umeshajua ninachotaka kusema? Mtu na shoga yake hao, unamfichia siri mwenzako. Tunajua kuwa yule Chaunabe anatembea na kaka yake wa kuzaliwa naye baba mmoja. We Asha, mbona kama sijakuelewa? Huyo Chau anatembea na kaka yake kivipi? Ndio uje kwenye hapo sasa, shogangu, nikumalizie. Siku hizi kila kitu fursa, kumbe nao biashara. Kama Mange Kimambi anawauzia watu umbea tu, nakwambia na mimi nauza. Ukitaka nikumalizie nipe 10,000. Hey.
Hakuna namna nyingine Chau. Mimi ukweli sikujiandaa kabisa kuwa baba wa mtoto kwa sasa, na ni mapema mno mimi na wewe kuingia kwenye swala la kuwa wazazi. Nafikiri tunahitaji muda, hatujachelewa. Huo ujauzito bado sio mkubwa kiasi hiko. Mimi nashauri binafsi tuutoe. Chau, ni lazima utoe huu ujauzito. Kiukweli si kana kwamba sihitaji mtoto, lakini huyu mtoto ni kama amekuja na laana. Ndiyo, mimi na wewe hatuwezi kuwa baba na mama, kwa maana wewe ni dada yangu. Itabidi tu nielewe kwenye hili.
Au Deriki, Atakuwa amejua ukweli kwa labda nilibakwa, ndio maana nimepata ujauzito, na ndio maana anatumia njia hii kukataa. Ndiyo, lazima, haiwezekani aamue hivi. Nawezaje kumtoa mwanangu aliye tumboni?